Sababu nyingine ambayo inapelekea kupata changamoto ya uchachu mdomoni inaweza ikawa ni matumizi makubwa ya dawa za aina fulani au dawa ambazo zinatumika kutibu changamoto fulani. Hapa nazungumzia dawa kama antibiotic au steroid pamoja na dawa ambazo za pressure, sukari au dawa za ARV, yaani za watu ambao wana upungufu wa kinga mwilini. Lakini pia ukiwa una dry mouth itakupelekea kupata changamoto ya uchachu mdomoni. Tukumbuke kwamba mate ni yana kazi ya kulinda mdomo ili usiweze kuambukizwa na bakteria au fungus. Kwa hiyo unapokuwa na kinywa kikavu inakuwa ni rahisi sana bakteria kuingia pamoja na fungus kuzaliana. Lakini pia jambo lingine la mwisho, kama una maambukizi ya magonjwa kwenye mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, mfano kama una changamoto ya acid reflux, kwa maana ya kiwango chako cha tindikali kimepanda sana hadi kufika kwenye koo, itakupelekea kupata hali hii ya uchachu. Sasa unaweza ukanitafuta kwa tiba na ushauri, au kama umeshatumia dawa mbalimbali lakini umeshindwa kupata suluhisho la kudumu la changamoto yako, usisite kuwasiliana nami kwa sababu nimeshawasaidia watu wengi wenye changamoto kama ya kwako na wameweza kupata suluhisho la kudumu. Unaweza ukashare hii video ukalike na wengine wengi wakaendelea kujifunza zaidi.